Fadhili.
Fadhili, asante sana Fadhili kwa kunipa fursa hii.
Pole na safari, pole na majukumu, pole na heka heka zote za kiuchaguzi.
Asante ya, umeona imekuwa ngumu, tumelala ukumbini, lakini hili ni zoezi la kidemokrasia. Demokrasia ina gharama yake, kwa hiyo tumeilipa na bado tuko hapa, tunaendelea kuilipa kwa sababu leo ni siku ya baraza kuu. Kwa tuko hapa kwa siku tatu na tukimaliza tutaenda kwenye majukumu yetu.
Mwenyekiti, swali la kizushi, kwa umri wako sioni miaka 40, naiona miaka zaidi ya 50. Uliingia Chadema ukiwa na miaka mingapi?
Mimi nimeingia Chadema na ilikuwa mara ya kwanza kujiunga na chama chochote cha siasa wakati na umri wa miaka 40. Kwa kwanza nilihakikisha namaliza masomo, alafu nikahakikisha nimeajiriwa na nimeweka base, nina maisha, nina taaluma, nina kazi, ndipo nilivyoingia kwenye siasa. Kwa nimeingia nikiwa na umri wa miaka 40 na sasa na umri wa miaka 53.
Maana yake ni miaka 13 huko Chadema. Katika hiyo miaka 13 maana yake ushahudhuria takriban mikutano mikuu miwili huu ni watatu unakwenda umehudhuria leo.
Huu wa tatu.
Mkutano mkuu ushapita. Hili ni baraza kuu la tatu ambalo unakwenda kuingia.
Baraza kuu samani la pili.
Hili ni la pili, sawa. Mabaraza hayo mawili umeyaona na yalikuwa chini ya mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe. Leo unaingia baraza kuu lingine likiwa chini ya mwenyekiti Tundu Antipas Lissu. Unategemea baraza hili litakuwa ni baraza la aina gani kutokana na experience yako ya mabaraza yaliyopita na kumfahamu Tundu Lissu?
Kwa kweli siwezi kuwa na, tunangoja mwongozo wake. Ni kiongozi mpya kama alivyojinasibu mwenyewe kwamba ni mtu wa mabadiliko. Kwa hiyo tuna look forward, tunatarajia leo atatoa hotuba ambayo itatupa mwelekeo kama chama. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa chama kwenye mikoa, kwenye kanda, kikatiba tunawajibika kwa kamati kuu, tunawajibika kwa mwenyekiti na maono yake. Kwa hiyo mimi binafsi nangojea kwa shangwe, nangojea kwa, sio kwa shangwe, kwa shauku, nangojea kwa shauku kusikiliza mwelekeo mpya ambao mwenyekiti wetu atatupeleka, na tuko tayari kufanya naye kazi kuhakikisha kwamba malengo ya chama yanafikiwa.
Mko tayari kufanya naye kazi kuhakikisha kwamba malengo ya chama yanafikiwa. Chadema hii ambayo imepata nafasi ya kuwa chini ya mwenyekiti mpya leo inakwenda kufanya inaenda kupitisha au inaenda kukataa jina la katibu mkuu, naibu katibu mkuu bara pamoja na Zanzibari. Ukitazama safu ya uongozi, vijana waliopo, waliowahi kuwa, ambao wanaendelea kuhudumu, unawaona vijana gani wakiingiaingia leo?
Fadhili, usinichonganishe na mwenyekiti wangu mpya. Hapana, hapana. Kikatiba ni jukumu lake yeye kutuletea majina ya katibu mkuu, kutuletea majina ya manaibu, na ni jukumu letu sisi baraza kuu kuona ni jukumu letu kuona kama walioletwa wanafaa, lakini naamini kabisa kama miaka ya nyuma tumekuwa hatuna tatizo na chaguzi za mwenyekiti na naamini mwenyekiti huyu mpya amekaa kwenye kamati kuu kwa miaka 20 sasa, anawajua viongozi wengi, vijana wengi, akina mama wengi. Kwa hiyo tunangojea vizuri tu kupokea na kuona kama wanafaa na tutawapitisha, kwa sababu naamini hawezi kutuletea watu ambao labda hawakubaliki. Lakini nashukuru kwamba katiba inatupa sisi jukumu la kuwatazama na kuafiki chaguo lake.
Nashukuru umezungumzia kuhusiana na kina mama hapo ndani katika maelezo yako. Unaiona katika nafasi ya katibu mkuu, naibu katibu mkuu bara au Zanzibar, miongoni mwao pakawa na hata mwanamke mmoja?
Kwa kweli mi naona nafahamu wanawake wengi ambao ni hazina kubwa kwenye hiki chama. Hatukosi idadi ya wanawake ambao wanaweza wakawa. Kwa hiyo mimi kama sio katibu mkuu basi hata naibu katibu mkuu ningetamani, lakini pia lazima vigezo viwepo vya muda na vya mwenyekiti mwenyewe. Kwa hiyo hata kama hawatakuwepo wanawake, naamini watapata fursa nyingine nyingi katika hiki chama. Asante sana.
Nashukuru sana mzee Mungai, kila laheri, wape salamu Iringa na kila laheri kwenye mkutano mkuu. Naam, alikuwa ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Iringa, William Mungai. Hapa ninaye mama yangu mwenyekiti wa Bazesha miaka 64, ukimwona hivyo nafikiri 50 na kitu hivi. Mama, poleni kwa shughuli.
Asante, nashukuru.
Hongereni.
Asante sana.
Sasa na pole, nimekuja na hongera. Kwa sababu kwenye pole mlipitia mengi sana na hongera mmekamilisha.
Asante. Na bado tunaendelea, bado vikao havija.
Hongera nimekamilisha kwa amani kabisa.
Amina, tunashukuru Mungu.
Mama Susan Limo, mwenyekiti wa Bazecha, Bazecha imebarikiwa, imepata mwanamke. Mwenyekiti wa kwanza Bazecha mwanamke ni wewe hapo. Ni kama taifa letu leo hata ikiandikwa historia ikafutwa vipi, hatutakataa kwamba rais wa kwanza mwanamke amekuwa Rais Samia. Unaiona Bazecha, kumradhi, unaiona Safa Secretariat ikiwa na mwanamke katika nafasi zile tatu kubwa, katibu mkuu, naibu katibu mkuu bara au Zanzibar?
Chama, kwa maana ya chama. Mimi naamini atakuwepo, na kwa kweli jana, kwa sababu kwanza mimi ni mtu ambaye najihusisha sana na masuala ya jenda, kwa maana masuala ya jinsia na ujumuishaji. Kwa hiyo jana kabla ya kupiga kura niliwafuata wagombea wote wawili wenye nguvu. Nilikaa katikati yao nikawaambia, yoyote kati yenu anaenda kushinda, naomba hakikisha anatuletea mwanamke katika nafasi zile za uteuzi, kwa maana ama ya katibu mkuu au manaibu. Na walau kwa sababu chama chetu kimekuwa kikisemwa sana kuhusiana na swala la kutothamini usawa wa kijinsia. Sababu ukiangalia ile safu, mwenyekiti, makamu wote wawili, katibu mkuu, manaibu wote ni wanaume. Kwa hiyo tumekuwa tukisemwa sana na hiyo ni fact. Kwa hiyo tumekuwa kama chama kikuu cha upinzani lazima tuonyeshe mfano. Kwa hiyo jana nimewaambia, ninaamini ushauri wangu watakuwa wameuchukua na majibu walionipa yalikuwa very positive. Kwa hiyo ninaamini leo tutapata mwanamke mmoja.
Au hisi kwamba chama chenu kinakuwa na ugumu wa kutoa nafasi hizo kubwa kwenda kwa wanawake kwa sababu ya experience yenu? Mnapitia nyakati nyingi ngumu, kukaa gerezani, kulala, kukimbia nchi, wakati mwingine kupitia heka heka nyingi sana za kisiasa ambazo kwa mwanamke akipitishwa huko ni wakati mgumu sana kwa amepitishwa.
Hapana, sio kweli, kwa sababu kama wanaume sasa hivi tunazungumzia usawa wa kijinsia, kama swala la kwenda gerezani, hata wanaume walienda gerezani lakini wameendelea na nyadhifa zao. Kwenda gerezani si hoja. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa sisi tumeshaji kujiconfine wenyewe kama ni makamanda, na sababu unaona watu wengi wanavaa zile combat. Kwa hiyo tumeshakuwa na ile kale ka, unajua ukikaa karibu na waridi unanukia waridi. Kwa hiyo hatuna hofu hiyo kwamba eti mwanamke akiwa naibu katibu mkuu atashindwa. No, ataweza. Au akiwa katibu ataweza. Kwa sababu sio kazi za kubeba zege, ni kazi ya kiutawala. Jinsi gani ya kuhakikisha kwamba chama chako kinaenda sawa sawa, unaweza ukawasiliana vipi na kanda zako na mikoa hivyo. Kwa hiyo sio kazi. Kwa hiyo ukiwa ndani ni kitu kingine.
Miongoni mwa waliosifia structure ya chama chenu kuleta masuala ya kanda ni wewe hapo. Nakumbuka nilifanya mahojiano na wewe wakati tu uliposhinda, ukaniambia unashukuru sasa hivi utawala wako utakuwa na wakati mrahisi sana kutokana na kupewa kanda. Kwa hiyo wewe ni kukasimisha tu majukumu kwenye kanda waende na maeneo mengine. Sasa hivi tumeona wenyekiti wengi wa kanda walikuwa wakiunga mkono aliyekuwa mwenyekiti Freeman Mbowe, hawakuwa upande wa mwenyekiti aliyechaguliwa kwa aliyeshinda leo katika uchaguzi huu. Unaamini itakuwa rahisi kwa mwenyekiti wa sasa kuweza kupambana na hizo kanda zote na kwenda vizuri?
Unajua kawaida kwenye chaguzi kunakuwa na hayo makundi, lakini akishaisha ndio ilivyo kwamba ameshachaguliwa huyo, kwa hiyo wengi watamfuata. Na nikwambie tu kwamba kama wenye vitu walikuwa naye, lakini kuna watu wa majimbo, kuna wilaya. Kwa hiyo mimi ninaamini tu watabadilika. Sisi tunaamini kwamba uchaguzi ukiisha makundi yale yanaisha. Ndio sababu tuna hiyo slogan ya Stronger Together. Hii ina maana kubwa sana. Umemsikia mwenyekiti Mbowe wakati amstaafu akiondoka ameweza kushauri jinsi gani tuenende, tusifukue makaburi pale alipoachia, tusonge mbele.
Nashukuru sana Mama Limo. Naam, mtazamaji wa Jambo TV, huyu ni Mama Susan Limo. Nikitumia jina mama lieleweke jina mama kweli, maana miaka 64 kutokana na maelezo yake ni umri wa kuitwa mama. Pengine kwa wengine tungeweza hata kumuita bibi. Mjumbe, uhali gani?
Salama kabisa.
Mjumbe mkutano mkuu na baraza kuu pia bila shaka.
Hapana, mjumbe wa mkutano mkuu taifa.
Mkuu taifa.
Shuhudia namna baraza kuu litakavyoendesha shughuli zake baada ya kuwa sisi tumemaliza shughuli za mkutano mkuu wa taifa.
Wewe ni mjumbe kutokea wapi?
Mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa kutokea wilaya ya Rorya mkoani Mara, kanda ya Serengeti.
Wilaya ya Rorya mkoani Mara, kanda ya Serengeti. Umetoka Rorya. Napafahamu Rorya kidogo, uvuke maji uje Musoma ndio uje mpaka Dar es Salaam. Ni safari isiyopungua masaa 18.
Kuja tu kwa ajili ya mkutano mkuu wa chama chako na kushuhudia demokrasia ndani ya chama chako. Ni demokrasia aina gani umeiona kwa muda wa hizi takriban siku masaa 27 mpaka 30?
Sasa. Okay, kimsingi ni kwamba hii ni katika utekelezaji wa katiba kwamba kila baada ya miaka 5 kuna kuwepo na mkutano mkuu ambao unaketi kwa ajili ya kuchagua viongozi na kujadili na mambo mbalimbali yaliyofanyika ndani ya miaka 5. Kwa hiyo ni mkutano wa kikatiba ambao ulikuwa pamoja na mambo mengine kuchagua viongozi kwa awamu nyingine ya miaka 5 ambayo ni kuanzia mwaka 2020 ulipaswa kufanyika 2024, lakini kutokana na sababu za kimaandalizi umefanyika 25, lakini ukomo wake kwa viongozi waliochaguliwa ni mpaka 2029.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tusiposema kimejaribiwa tutakuwa wanafiki na waongo. Kimejaribiwa na unakiona kimeshinda na unakiona kiendelea kubakia imara baada ya kushinda.
Kimsingi ni kwamba kwanza hiki chama kimejaribiwa sana, na kama ilivyo kwa vyama vya upinzani kwa nchi za Afrika bado vina changamoto kubwa, kwa sababu watu walioingia madarakani, vyama tawala vilivyoko madarakani vimehodhi madaraka ya nchi na vimegeuka kutoka vyama vya siasa kuwa vya madola. Maana yake ni vyama ambavyo haviishi siasa, vinaishi katika mifumo ya kuhodhi madaraka ya nchi kwa kutumia vyombo vya dola. Kwa hiyo katika mazingira hayo, vyama vya siasa vinapoanzishwa, vinaanzishwa kwa lengo kuu la kukamata dola, maana yake kushika dola. Na kwa vile vyama vile ambavyo vimeshika madaraka havitaki kutoka, kuna kuwepo na msuguano mkubwa sana. Kwa hiyo Chadema ni miongoni mwa vyama ambavyo vimepitia hali hiyo na vimekuwa vikikabiliana na changamoto mbalimbali. Na kwa sasa tumefanya uchaguzi wa viongozi wapya ambao tunataka wapambanie mabadiliko ya kweli ya kubadilisha mifumo ya kiutawala ya nchi yetu ili kila mwananchi anufaike na rasilimali za nchi ambazo zinahodhiwa na dola kupitia Chama cha Mapinduzi.
Nashukuru sana.
Ndio, asante.